Hello guys, welcome back again to my YouTube channel. Nashukuru wase wote wenye wako na mimi, nashukuru haswa wale wase wanani support in any way. I don't know how to thank you, but what I can say is that may God reward where it's coming from and may God bless you, you and your family. First of all, leo ningependa tu nianze na maombi. First of all, ku thank the Almighty God for this. Thank you Lord, thank you Father for everything, oh my Lord. Thank you for the love, thank you for the everything, Father. Just want to thank you for the fans, everybody, every family, oh Lord. I thank you for their life. I thank you for their support. And Father, may you bless and bless where it's coming from, oh Lord. I thank you and I bless your name. I appreciate believing and trusting. Amen. So before niendelee, na request tu wewe kama fan wangu ama newcomer, please like and share the comment. And please kama wewe ni mgeni na huja subscribe hapo hivyo, bonyeza hiyo please subscribe. So nimenibidi nikamna hizi manguo za watu hizi zenye zilikuwa zimebaki, ni drop hapo hivyo. Nimekuja kwa madhe na food kiasi zenye nimekam nazo ziko hapa hivi ndani, at least wapate kitu wanaweza kaa nao for some few days wakiwa na madhangu. So cameraman wangu, let's go greet our mother, at least to appreciate what she's doing, because at least ameniholdia hii progress and she's doing a very wonderful job. Wow, ni kama hata wako ndani ya nyumba. Odi.
Kuna mtu? Karibu, karibu.
Odi.
Ah, kwani?
Madhe.
Karibu, karibu. Ah.
Habari ya leo?
Ah, mzuri kabisa. Oh, karibu, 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 karibu.
Wow, wow, wow.
Hata watu wako ndio hawa. Karibu sana, karibu, karibu.
Naona wako sawa.
Wako sawa. Ah, watu wako sawa. Karibu sana.
Madhe.
Karibu sana baba. Karibu, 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 karibu.
Nimekuletea hii mzigo.
Naona umekuja.
At least
Wasikose chakula.
wasikose. Hapo nimekuwekea unga hapo ndani na sukari.
Wow. Oh, ah.
Juu msichana wangu pendanga ujini na sukari ndani.
Oh, ehe.
Na chai ya maziwa.
Nimeona. Nimeona haswa. Nimeona wako sawa, wanakula vizuri, wanashinda vizuri, wanacheza. Msichana anaenda shule, anabaki na huyu mdogo, anasoma, ninaenda kumchukua.
Pre.
Ya, niko na kashule kangine hapa hivi
Ni aje?
Pa.
karafiki yangu. Niliona nimpeleke tu hapo asishikae bure.
Aki madhe umefanya poa.
Ya.
But wako fine.
Ah, wako sawa kabisa. Si unaona vile wanacheza tu na simu ya nyanya yao.
Lakini nimewamiss.
Hebu ongea na msichana wako akwambie aje.
Nimewamiss mbaya sana. Pre, mlikula si ndio?
Lazima.
Yes.
Okay. At least I'm so relieved kwa kidogo.
Ya. Angalau.
Nilikuwa nina wasiwasi sana.
Usiwe na wasiwasi mwanangu. Usiwe na wasiwasi hata kidogo. Sina hata nimefua manguo nilikuwa nazikunja kunja hapa na wao wakicheza.
Okay.
Sina shida mimi. Sina shida kabisa, hata baba yako hajanisumbua.
Ule kwanza hata umetaja jina poa sana.
Hata hajairudi.
Tulikuwa na yeye mahali.
Tena.
Juzi ni jana ya jana. Alikuwa nilienda kutafuta landlord wangu mwenye alinifungia mlango, nimuongeleshe at least release vitu zangu zenye alikuwa nazo kwa nyumba.
Umuongeleshe.
Napata wanakunywa pombe hapo, wanakula nyama na baba yangu.
Oh. Na baba yako. Huyu landlord wako. Haki huyu mzee.
Madhe kisanga niliona. Kisanga nilipitia na yenye niliona. Ile tu Mungu tu asaidie tu.
Sasa alikubali kukufungulia ama walikufanyia vituko?
Alikataa. Alikataa hata chakula si kula.
Na baba akutetei basi kwa sababu ni rafiki yake.
Wapi? Alisema kwanza hiyo ni maneno hizi ingilia.
Ai, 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 lakini huyu mzee jamani, sijui shida yake ni nini.
Kwanza kitu iliniuma ni mam saizi nalala chini kwa floor. Na si ningependa nikuje, ningependa nikuje hapa hivi nilale hapa, lakini huku ni mbali kulingana na ile shughuli nafanyia hiyo ya hospitali.
Na ndio nyumba yako imejaa. Ya, ni ukweli mambo ya hospitali huku naye ni mbali.
Sasa inaniuma sana na vitu zangu
Alafu kule ndio una marafiki.
vitu zangu zimefungiwa.
Oh, vitu zako ai, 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 ai. Lakini huyu landlord yako na kama ni rafiki ya baba yako, mbona rafiki baba yako asikutetee jamani? Hata huyu mtu akufungulie, hata uchukue tu manguo ubadilishe.
Dad Kenya aliongea kwanza mbele yangu, kwanza wanakula na naona, na nikawaomba tu hata wanibaie hata food. Wakakataa.
Ulikuwa na njaa.
Nilikuwa na njaa mbaya sana. Hata leo nimeng'ang'ana tu nikuje, ni sisikii poa.
Oh, pole. Na sasa hizi vitu zote umeleta.
Hiyo ni ya watoto. Mam, lazima niletee watoto. Lazima, lazima. Ile usaidizi napata kidogo, nimeamua niweke kidogo ya watoto pia kando.
Oh. Ya.
Because hawa watoto pia wana deserve kukula.
Ni ukweli kabisa ya.
Na mimi pia najua vizuri kwa saizi hauna kazi.
Ni ukweli kabisa baba, ni ukweli. Ni ukweli, lakini usijali. Watoto wako sawa kabisa. Sasa naona hata wamebadilika, hata afya yao ni mzuri.
Hata afadhali huyu ameng'ara huyu.
Yeah, wako sawa kabisa. Unaona vile wako?
Wako poa kabisa.
Watu wako sawa kabisa kwa sababu kesho ni Saturday. Sasa nataka msichana naye aende atengenezwe nywele.
Ndio.
Nini, Monday akienda shule akuwe smart. Watu wasishindwe huyu mama na yeye na wajukuu wake hawa.
Afadhali.
Inakuwa namna gani? So nang'ang'ana hata na mimi upande wangu nang'ang'ana, lakini nafurahia sana kuona vile ambavyo na wewe pia unang'ang'ana. Zile pesa ulinitumia nilipata.
Ay, asante.
Na nina tafuta tafuta kitu kidogo, wakitaka kitu nawanunulia. Saa zingine unajua hawa ni watoto, saa zingine hawataki chakula, wanataka chips, wanataka sijui vitu tamu tamu umewazoesha. Na mama yao ni kama aliwazoesha vitu tamu tamu.
Walikuwa nakula vizuri hawa. Hawa walikuwa nakula vizuri sana. So venye hizo zilistop.
Lakini wewe unapambana.
Nang'ang'ana.
Wewe unang'ang'ana, naona.
Lazima tu maisha yao isitetemeke hata kidogo. Juu sitaki kitu yote wakuwe nayo ati wanashuku ati kuna mtu hayuko. Nang'ang'ana kabisa. Lakini in God's will niko sure itakuwa tu sawa.
Sasa mambo ya matanga namna gani? Mmefikisha wapi?
Bado nilikuwa hata nafai kwenda hospitali pia. Nilikuwa nafai kwenda hata hospitali. Niende huko hivyo nimalizane na daktari juu sijaongea naye kuanzia juzi, nilikuwa bado nashughulikia vitu zangu za nyumba.
Ulipata mahali pa kupeleka ama ulikuwa unataka aje?
Nilipata nyumba, lakini sina chochote ndani ya hiyo nyumba.
Mungu wangu jamani.
Sina.
Si landlord akubali tu. Sasa anadai zile pesa zake.
Anataka pesa zote ndio anirelease vitu zangu. Na mattress, kitanda.
Si angekupatia mattress basi ya kulalia tu basi.
Amekataa, amesema hawezi toa hata kitu yenye alitoa, hizo ndio zenye alitoa, zenye zimebaki hawezi toa.
Na alitoa hata nguo hakutoa nyingi.
Nguo zenye alitoa ni kidogo, zenye zilikuwa kwa besheni ya watoto. Zingine zimebaki huko.
Oh, yo, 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 yo. Zile zilikuwa kwa maji.
Zile zilikuwa kwa besheni, zenye zilikuwa hapo kwa meza, na hiyo meza yangu ya kupikia ndio alitoa nje.
Oh.
Na akaacha gas huko ndani, akaacha kila kitu.
Sasa Sasa utapikaje? Utapikaje? Unakula kwa jirani ama unafanya nini sasa wewe? Unafanya
Saa hizi labda nikipata ka 20 nibuy nao githeri, nikule nao ka maji ama nikunywe uji, bora tu nisurvive for the tomorrow. But mi chakula yangu, mi ni mwanaume, nitapambana kabisa.
Kweli, ya.
Nitapambana.
Ya, ni mambo ya muda.
Nitapambana, niko sure itaisha.
Yataisha.
Na kenye ilikuwa inaniuma sana, nilikuwa nataka kukimbia ni juu ya afya ya watoto. Na ndio naona at least leo wako sawa.
Wako sawa kabisa, hawana neno. Hao wako sawa kabisa.
At least wako sawa.
Mimi nashukuru Mungu wako sawa, wanakula, hawasumbui. Si nao ni si wa kusumbua.
Hapana.
Si wa kusumbua,
Hao wanga wakiwa wamekaa chini wanacheza tu.
Wakikaa chini hapo na simu ya nyanya yao ni kucheza nayo.
Wanacheza.
Wanacheza na sasa nafurahi kwa sababu ni katululu. Kama ingekuwa hii ya touch yenu.
Hiyo ingepasuliwa kitambo sana.
Mimi nakwambia hata wangekuwa wameiharibu, wangekuwa wameiblock hata.
Walikuwa hawaoni simu. Walikuwa hawaoni simu ya mama yao.
Wanaonekana wanapenda simu.
Mbaya sana.
Hii yangu wanashindanga tu nayo.
Wanapenda sana.
Wakiangusha ninaokota tu natumia, haina shida hiyo.
Haya.
Ya, ya, ya.
Hakuna shida mathe. Kama wako poa, Nachelewa, wacha nikimbie kabla hawaja.
Ya, wako poa. Unataka kukimbia wapi?
Hosi.
Oh.
Nataka kwenda hospitali, niongee na huyo daktari. At least anipatie detail, nini, update, kwa sababu hizo vitu zao zinajazana kila siku, kila siku, kila siku.
Nakwambia wewe.
So ni vizuri at least niwe nayo impact, nijue venye naziandama.
Ni ukweli kabisa.
Lakini niko sure nikipata kitu kidogo nita make sure nawadropia huko. Hivyo hivyo. Mpaka isaisha.
So far, Pesa zimefika wapi?
Nilikuwa nimepata 16,000 zangu, na zingine pia nimesukumiwa sukumiwa. Nashukuru sana. Nataka nipeleke huko leo. Nataka nipeleke huko nimpatie ili ipunguze hiyo deni.
Ya, ya, ni ukweli ndio, ya.
But iki go through itakuwa sawa.
Itakuwa through, mimi najua itakuwa through.
Kwa jina la Mungu na niko sure
itakuwa through, itakuwa sawa. Mambo yote najua yatakuwa sawa tu.
Sasa mathe, wacha niende.
sasa, Hata bagi unawacha?
Hiyo naacha hapa. Hiyo ni yao yenu na vitu zote ziko hapo ndani ni zenu.
Oh, sawa. Sawa.
Sasa mathe.
Asante kabisa, asante.
Haya.
Ai, nashukuru kabisa, Mungu akubariki.
We baki uniangalie.
Haya, daddy Anaenda.
Pre.
Ambia daddy bye.
Nimeenda, narudi baadaye, sawa?
Yes.
Naenda kuwaletea tena ka kitu mkule, sawa?
Yes.
Sawa, sawa.
Sawa mwanangu.
Twende, cameraman, twende bana.
Safari nzuri.
Okay. Haya.
Haya.
Haya, nanyi pia mbaki salama. Haya. So, Doc, yes. Imebidi leo nikuje asubuhi ili unipatie ripoti ya Monica, kwa sababu Venye tuliongea last time, vitu zilikuwa zimebaki zikiwa juu juu kabisa. Ulinipea bills, but bills hazikuwa constant. So nimekuja leo ili uniambie tutafanya aje. So far saizi anaendeleaje body?
So sijatembea mochari. So unless tukimaliza hapa tutatembea na wewe tuende huko. But now there is delay of payment because I've been going through the checks and the amount that has been deposited, and you know the more you take time, bill inaenda ikipanda juu. So last time it was 86, ilikuwa 86 ya Monica, si ni Monica?
Monica.
Monica 86 ikaenda 96, and for now naona umeweka 16,000.
Ndio nimekutumia saizi 16,000.
Yes, so umelipia pale reception. And the balance is 80,000.
80.
80. So mtang'ang'ana, mtang'ang'ana, but now there is another way. I wanted, ni vizuri umekuja this morning because I was even to call you nikuelezee there is also another way. Okay, you can pay cash. That's the first way. Na pia mkienda huko nyumbani muongee na relatives juu si wewe peke yako. Hata kama wewe ndio unashughulikia, you have other brothers and sisters. So mkienda mketi, of which pia na kama wanaweza kubali kukuja, we talk as one, because now mwili wa Monica is taking time.
Inakawia, inakawia sana nini?
Yes, na nataka pia mumpumzishe mapema. I don't want mwili wake ukae hapa, ikae ni kama tumehold as hospital, si ndio? So the second way, we can hold a title deed.
Oh, niliambiwa kitu kama hiyo.
Yes.
Sasa shida yenye iko ni hizo vitu, hizo nini, ma documents babangu amehold. Na kuzifikia ni shida kabisa because yeye ndio angefaa kuja hata hapa saa hizi. Na so far alikataa, hataki kuja huku hivi.
So that's what I was thinking. Ndio maana nimekwambia I need the whole family, including the father. If we can reach to him, at least talk, Soften him, at least tuone if we can as a facility, because si mimi tu.
Ni kweli.
So tunaweza hold the any title deed. Then ikiwa hapa mtapewa time after mumezika mwili, and then we will know how you'll be making payment as monthly. Unaona? So hiyo it does not require you kuclear the bill hospital, as long as the title is being held here, mnaweza kuwa mnalipa kiwango fulani fulani, but now mtaenda huko kwa cashier, muende muangalie venye how you can be paying after everything has been done. Unaona? So kama ni hii 80 monthly, mnaweza ambiwa mna deposit 20 20, and when you are done, mnaweza pewa your
My title deed.
Yes.
Hey, doc, hiyo ina sound sweet sana, lakini sasa kenye nang'ang'ana nayo na huo mzee ananihangaisha sana because saa hizi hata singekuwa hapa tunaongelea story ya bill. Tungekuwa tumeshamaliza clearance. Hata yeye mwenyewe angekuja kuanzia tu akuja, hajai kuja hata hospitali kuangalia hata the body of her daughter. Unaona?
Yes, so that's what I was thinking. Ili muende tu, just go organize, because now the bill 80,000 and so far, unaona sasa ilikuwa 86, ikaenda 96. You have deposited 16.
16.
The balance is 80. Unaona? And then the more the days, you know here, okay, let me nikuwekee wazi because now Monica amekaa hapa quite a while.
Ameshakawia sana.
Na we always say it was 5,000 within 7 days. Unaona? But past one week inaongezeka another 2,000. So inaenda to 7,000.
First days mwili kwa mochari, first week unalipa 5,000.
5,000.
Unaona? But past this one week, the facility inaongezea another 2 days because of the accumulation. Tuna receive a lot of bodies. Unaona?
Oh, okay.
Yes, so your bill is growing. Na mnaona sasa mkideposit this amount, you might not be able to reach the target.
Doctor, hakuna way zingine tofauti tu na hizo yenye tunaweza kajaribu nisaidie tu nayo ili tuweze ka receive that body, kuretrieve mapema?
So hiyo ndio the first, si nimekuelezea ya kwanza? Na hiyo ya pili. But now kuna social work of which you are supposed to talk to them pale kwa cashier. In case there is another way, they might be, unajua wao ndio wanaongea na management ya hospitali. I personally kama daktari, I'm handling things, but ukienda pale kwa cashier, hapo utapata room ya social work, hao ndio huwa wanasaidiana kwa huko maternity to everyone who has been, yani ameshindwa kulipa bili ya hospitali. There is a way you talk. Anaita board na management ya hospitali, mnaenda pale mnaongea a way out. Unaona? Pia shida ya Monica, hamjai niambia alikuwa na NHIF card.
NHIF ni mimi ndo ningefaa niwe nayo. But shida yenye ilikuwa ni that hiyo NHIF card ilikuwa dormant. So saizi so far sijui kama inaweza saidia.
Yes, inaweza saidia if ukienda pia hapo kwa cashier wakuambie the amount of the money yenye inaweza depositiwa kwa hiyo card, then ikuwe active. Unanielewa? So when it is active, I think inaweza wasaidia kidogo. But hiyo sasa, hiyo yote itabidi uende pale kwa social work, wakuelezee how you'll be able to do all that. Si ndio?
Sasa daktari, wacha ning'ang'ane. Kila kitu ikikuwa sawa nitashukuru sana because hii kitu inanisumbua stress sana. Inanisumbua sana, but I hope everything soon will be fine.
Yes. Now, today is on Friday.
Yeah, today is on Friday.
Today is on Friday, but if the possible way, simplest way, kama mzae anaweza kubali hiyo title deed. And that's why nakwambia muende mketi kama familia. Muongee na yeye, then you reach to him. Ni mtoto wake. Unaona? Tuone kama anaweza kubali. Si ndio?
Nitajaribu kumuongelesha, lakini
na if possible, mnaweza kuja na yeye hapa, tuongee na yeye kama hospitali.
Kukuja naye ni shida. Acha tu nitajaribu.
Yeah, Just go try.
nitajaribu tu. Okay, sawa sawa.
Na itakuwa mzuri, si ndio?
Sawa sawa, nimeshukuru.
Yes.
Hiyo amount yenye nimetuma, hata ilikuwa ni mausaidizi kutoka kwa wale wahusika wenye wamenisaidia.
Yes.
Na nimeshukuru sana, at least walinisaidia. So nang'ang'ana hiyo ingine imebaki. Nitajaribu niongee na familia. Kama imekuwa ngumu, nitang'ang'ana tu venye naweza. Hakuna kitu ngumu mbele ya Mungu.
Unajua sitaki kuwakazia hapa kama daktari, although I'm the in charge. So, because the death of Monica ilikuwa tragedy. And si eti alikuwa hospitali sana. So, ili tumweke sana juu kama kuna bili ya hospitali ama nini. Monica ilikuwa something that anyone can understand. And I don't want kumweka hapa sana, familia ikae ikiteseka, si ndio?
Sasa, daktari.
So, hakunanga shida, there is always a way.
That's what I'm praying for.
Yes, so enda mketi pale kama familia, and then you'll be talking. Siku hizi hunipigii simu wewe.
Niko na stress aki hadi hata credit yenyewe hakuna. Nikifikiria kuweka credit ati nikupigie, inabidi nakata tena budget yako yenye nafaa kuletea pesa usiku. So naogopa haswa kutumia amount yenye nimepata.
So don't worry, don't worry, things will be good. So utapitia hapo kwa social work.
Kwa sawa sawa.
And you talk to them, muone venye mnasaidiana. Kama watakubali hiyo mambo ya NHIF ama hiyo ya title deed, then wewe utanipigia 'cause saa hii naenda huko pande ya theater.
Oh, okay.
You might not be able to see me again.
Na alifanyiwa postmortem, si ndio?
Yeah, yeah. Now utapitia pia huko upate result.
Okay, sawa sawa.
Si ndio?
Okay, sawa. Asante sana.
Yes, karibuni tena.
Okay.
Haya.